Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 9 msimu wa pili, simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Mshangao. Katika sehemu ya 8 msimu wa pili tulikuwa tumeishia pale ambapo Bwana Putel Logan alikuwa anafanya maongezi na mke wake. Mke wake alikuwa anamnanga kwamba angekuwa ameshamwambia mapema kama anateka watu na kuwauza, akimwambia hiyo ni biashara ya kizamani sana. Basi bibi ashateleza, unanisimanga hadi wakwe zako waliolala sehemu salama kwenye makaburi yao nao pia wanisimange. Akasema na kumshika pua mkewe akamtingisha kifuraha, kisha akawa ameachiana kutoka kwenye kumbatio lao. Mr. Logan akatenga chakula ikiwa ni miaka mingi hakuwahi kufanya hivyo kwa mke wake Bi Zahara. Alibaki kimtizama tu, huzuni ikiwa bado imetawala. Boti iliyomo katika safari ya kuelekea Putatan District mkoani Sabah ilikuwa imekolea kukata mawimbi kwa kasi kweli kweli, na wengine walikuwa wameshaanza kusinzia licha ya mawazo kibao yaliyokuwa kwa kila mmoja aliyekuwa ndani ya boti, ukiacha nahodha alikuwa anaendesha hii boti ambaye yeye alikuwa kawaida akitimiza wajibu wake tu wa kuwafikisha abiria wake waliokodi boti ya kampuni yao ya Ampang Fish Series. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, na sasa hivi tunaanzia Putatan Town District Sabah, Malaysia. Mtunzi wa simulizi yetu ni Kaiche Musa. Inasimuliwa nami director ni kutokea hapa Simulizi Mix. Na simulizi kama hizi unazipata kupitia Simulizi Mix pekee ndani ya SMix app, na kunazipata mpaka mwisho bila kusubiri. WhatsApp ni 0677062012. Twende pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli, na tuko ndani ya Putatan Town District, Sabah, Malaysia. Saa 11:05 alfajiri ya siku ya Jumamosi ilimkuta Agent Kai akiwa katika wilaya ya Putatan, moja ya wilaya kati ya wilaya zinazounda mkoa wa Sabah, moja kati ya mikoa yenye eneo kubwa za mraba ikiunganisha wilaya zipatazo 7 kama vile Kota Kinabalu, Kota Belud, Penampang, ambayo hapo kabla miaka kama 5 iliyopita Penampang na Putatan zilikuwa ni wilaya moja, lakini kutokana na ukubwa wakagawanya katikati na kuleta wilaya mbili. Pia kulikuwa kuna Ranani na Tuaran. Putatan jina hili likitokana na miti ya mangrove, miti yenye maua ambayo kwa lugha ya wengi wa wakazi wa hapa wanaita miti hii jina la Putat. Baadaye wakoloni walipofika wakaongezea kuwa Putatan. Mji huu ndio makao makuu ya mkoa wa Sabahi, wenye mchanganyiko wa wakazi wake kwa aina tofauti tofauti ya kiutamaduni, wenye mchanganyiko wa wakazi wake kwa aina tofauti tofauti za kiutamaduni kutokana na ukabila wake kama Brenien, Malay, Bajani, Kadazani Dusini na Wachina wa Kimalaysia. Jahazi aliyokuwa amekodi Agent Kai ikiwa na injini mbili aina ya Maza boti zilizosaidia kukata mawimbi kwa masaa 3, huku kote walikokuwa wamepita wakiwa wameshindwa kuwaona waliokuwa wakiwafukuzia mpaka wanafika feli ya Petagas Feli alipokuwa ameamua kushukia hapa baada ya kushauriana na waliokuwa wanaongoza jahazi aliyokuwa amekodi. Alikwepa jahazi lile na kwenda kutia nanga kwenye bandari ya KK Port na and Ferry Terminal aka Port ya Kinabalu, ambapo ndipo bandari kuu ya mkoa wa Sabahi ipo na ipo wilaya ya Kota Kinabalu, wilaya ya jirani na wilaya hii ya Putatan, na zote ni wilaya zenye wazifa wake, ziko mjini kati. Ukileta na wilaya ya Penampang nayo pia ipo mjini kabisa. Hapo alikuwa amewalipa alichokuwa amewaahidi na kuagana nao hao waliokuwa wamemsaidia kufika hapo Putatan. Asubuhi ya alfajiri kulikuwa hakuna pilikapilika zozote zile katika fukwe zilizokuwa zipo karibu na feri ya Pentagas. Agent Kai, miwani ikiwa ya kazi ikiwa machoni mwake, alikuwa akitazama eneo la ndani ya bandari kuangalia vyombo kadha wa kadha vinavyoonekanika vikija ufukweni vikitokea maeneo mbalimbali na vingi vikielekea eneo la bandari Kota Kinabalu. Alisimama hapo akitumia dakika zisizopungua 10, kisha halmashauri ya kichwa chake ikawa imechukua uamuzi atoke eneo lile atafute uelekeo wa kuelekea Kota Kinabalu, ambapo kwa mujibu wa maelekezo aliyokuwa amepewa na aliyomleta ni kuwa bandari ndio watu wengi hushuka huko. Ila katika akili ya kwanza huyu human intelligence alikuwa amejenga kichwani mwake kwamba kina Mr. Logan walikuwa wameamua kuchukua vyombo aina ya sailing boat kuwaleta huko ili washukie sehemu isiyokuwa rasmi, na sehemu aliyokuwa nahisi inaweza kuwa lengwa kwa watu anaowafukuzia ni Petagas Ferry au Sutera Haba Ferry. Hivyo yeye Agent Kai Akawaamrisha waongoza chombo kile aina ya jahazi wamshushie Petagas. Alitoka eneo lile kwa mwendo wa kasi ya kiasi kwa kuwa kulikuwa kunaanza kukuchwa. Alikuwa anapishana na watu ambao walikuwa wakielekea feri asubuhi na wengine walikuwa wakielekea upande wa kulia alipo Agent Kai, upande wenye soko la wachuuzi wa samaki kuliko changamka sana. Mtaalamu alitembea kwa miguu akiwa katika kasi ile aliyokuwa ametoka nayo mpaka barabara ya Jarani Kapayan, barabara kubwa kabisa katika mkoa wa Sabahi yenye kuunganisha wilaya hii hadi wilaya ya Kota Kinabalu, ikiunganisha mpaka Kota Kinabalu International Airport KKIA. Hapa alisimama kidogo akiwa anatizama huku na huko, kisha akamepiga mjongeo mpaka zilipokuwa zimepaki taksi na kwa mbele bajaji za kukodisha. Na uzuri asubuhi kulikuwa kumeshaanza kuchangamka kwa pilika pilika za waendesha bajaji. Muda huo akili yake ilikuwa ikipingana kimawazo kama anaweza kuwa amewapoteza kina Mr. Logan au hajawapoteza, na kikubwa zaidi wako wapi watu hao. Sailing boat walizokuwa wamepanda hazikuonyesha kuwa kwenye spidi sana wakati akizitazama yeye akiwa yuko kule ufukweni pani ya Bukit Cheraka. Kwa nini hawakuziona hata kwa mbali tu? Je, kwa nini walikuwa wameondoka pale Bukit Cheraka bila kuwasubiri wenzao? Hili swali kila alipokuwa anajiuliza alipata jibu moja tu kwamba kule alipokuwa ametoka na kuacha athari za kimauaji ndipo kulipokuwa ametoa taarifa iliyowafanya wakimbia haraka sana kabla hajafika. Kifundi alikuwa akijutia kuacha bila kuwadhibiti wenyeji wa ile nyumba, lakini maji yakishamwagika mara zote waga yazoleki. Hivyo mara hii alipoliwaza hilo alijihakikishia hili ndio jibu na haitajiki tena kuanza kufikiria hili. Braza, braza, braza. Yalikuwa ni makelele kutokea kwa baadhi ya madereva wa bajaji wakiwa wanamuita na wengine wakiwa wanadiliki hata kupiga mbinja na miluzi kuvutia mteja asogee kwenye bajaji yake. Wakati anatokea yote, Agent Kai alikuwa akisadifu na kuingiza kichwani taarifa kadha wa kadha, dereva yupi anamfaa aweze kumkodisha yeye na kipandio chake cha moto aina ya bajaji. Mwisho akawa amepata jibu ni yupi anayefaa. Taratibu alijiongea kwenye bajaji husika. Alikuwa ni kijana wa kichotara kwa jinsi alivyokuwa anaonekana ni chotara wa Kimalaysia na Kiafrika, na kama ujuavyo wa Malaysia wengi walivyo, ni kila kitu kimfanano kama wa Brunei. Za asubuhi, akamsalimu kwa lugha ya Kiingereza. Safi kaka, karibu. Kijana yule naye akawa amejibu kwa Kiingereza chenye ubabaishi kidogo hivi kama wa Malaysia wengi walivyo, na hisi kama walikuwa hawajifunzi shuleni Kiingereza la hasha. Mashule mengi ya Malaysia yalikuwa akitumia Kiingereza kwa kuchanganya na lugha yao ya Kibahasa, lakini lugha ya ulimi ya mama mara zote huwaga ndo lugha ya mtu yeyote yule kuongeleka kwa ufasaha zaidi, ukijumlisha na mtaani kuto kukitumia sana Kiingereza. Kibasaha Melayu kutawala zaidi, hivyo waliokuwa wakiongea Kiingereza basi ni kibovu, ingawa si wote waliokuwa na Kiingereza hicho kibovu. Wapo waliokuwa na Kiingereza kizuri sana na ni wenyeji hapa pia. Nikimbize haraka sana Kota Kinabalu Ports. Alimwambia kocha kimeshaka siti ya nyuma na dereva hakulaza damu. Akawasha bajaji kisha kaitoa kwa mwendo aliotaarifiwa ndio mwendo husika. Dereva bajaji alijitahidi kukimbia mbio alizoona kwamba ni za kumridhisha mteja, na shukrani ikienda kwa barabara husika hii ya Kapayan kuwa ni nzuri pana na kukiwa hamna foleni zozote za alfajiri iliyokuwa imeanza kupambazuka machoni mwa kila kiumbe anayeona kwa macho. Kichwani kwa mtaalamu kulikuwa kunatulia dakika fulani hivi, na kisha fikra tofauti zilikuwa zinaanza kupandana, na mara nyingi hapa kwenye bajaji wakati ikiwa ipo kwenye mwendo wa spidi zinazokaribia mwisho wa spidi, alikuwa akivuta maongezi aliyokuwa akiyafanya na wale waliomleta huku Sabaha. Kama ilivyokuwa ada kwake katika halmashauri ya kichwa chake kupenda kutumia fursa na kila anapokuwa karibu na mtu. Hivyo na yeye alikuwa ameweza kuuliza mengi sana na kuyanasa kichwani kama kanda ya kurekodi. Na la muhimu alilokuwa nalo kwa sasa hivi hapa ilikuwa ni alipokuwa amewauliza kama wanafahamu jina la kampuni ambalo alijitambulisha kwa kuwaongopea kuwa ndugu zake akina Mr. Logan wamekodi, na bahati nzuri mjomba wa kijana huyu ambaye alikuwa akiongoza chombo hicho aliweza kuijua jina na akajibiwa kwamba ni Amapang Fish Sales. Mwendo wa lisali 1.5 bajaji ile iliitumia kutoka Putatan hadi Kota Kinabalu Port. Agent Kai akawa amemlipa pesa alizokuwa anastahili yule kijana, na ndio ilikuwa akiba yake ya mwisho katika wallet yake. Hivyo alipokuwa ameachana na yule na kuingia eneo la uwanja wa ofisi za bandari, Alitafuta sehemu anayoweza kupata huduma za kibenki za ATM na bahati ilikuwa iko upande wake. Aliona tawi dogo la Western Union Bank, akaenda akajisevia dola kadhaa ambazo alihisi kwamba zinatosha kumsaidia katika vurugu ndogo ndogo za kimatumizi ambazo zinatokea hapa mkoani Sabahi, ikiwemo kupenyeza rupia kwenye uzia. Baada ya kupata huduma za kibenki, aliingia eneo la ofisi za bandari ya paa ambayo imejengwa kisasa sana, kana kwamba si bandari ya mkoani. Jua lilikuwa lishaanza kutoka, ingawa alikuwa likianikiza. Pilikapilika zilikuwa ni nyingi na hata watu wanaoshuka toka katika vyombo mbalimbali kisha kufanya taratibu za kawaida tu ili kuingia Sabahi walikuwa ni wengi, ikimaanisha kwamba wamesafiri usiku wakitumia bahari hapa ya Chinese kuja mkoa wa Sabahi. Begi alilonalo mgongoni likamfanya aonekanike kama naye alikuwa ni mtu alikuwa anahitaji huduma ya kiusafiri za hapa bandarini, na kwa jinsi alivyokuwa ametokea kutoka nje ya bandari, machoni mwa watu waliokuwa wanamuona fikra zao ziligota kwamba kijana huyu mwenye asili ya Afrika anataka kutumia usafiri wa maji kwa ajili ya kuondoka hapa Sabahi. Habari yako, alimsalimu mwanaume mmoja wa makamo hivi baada ya kumuona mtu huyu akimtizama kwa umakini sana kana kwamba alikuwa amemfananisha. Yule mtu aliacha tabasamu usoni dhahiri akionyesha kufurahishwa kusalimiwa na kijana aliyemuona mbele yake. Nzuri kijana, habari yako na wewe? Akajibu na kuuliza mtu huyo. Alhamdulillah niko sawa, akajibu Agent Kai huku naye uso wake ukiwa umechanua tabasamu. Karibu na nikusaidieni kijana wangu. Mzee kijana huyo akimarisha kama ameongea kwa Kiingereza chake fasaha kabisa na uso wake haukuacha kutabasamu. Nahitaji unisaidie kuonana na uongozi wa bandarini. Wenye vyeo au? Ndio mkuu. Nikimpata mwenye mamlaka italeta tija zaidi. Wanaoingia usiku wengi wao ni wasaidizi tu. Mabosi wenyewe wa idara mbalimbali wanafika hapa saa 1:30. Na sasa hivi ni saa 1 kasoro robo. Nisaidie nimpate anayeongoza hii shift ya usiku. Sasa twende ofisini kwake, muda anakuwa anafunga shift. Waliongozana wakapanda ngazi zilizowapeleka mpaka floor ya pili ambapo walikuta milango ilikuwa imejipanga kwa kuachiana nafasi kwa pande zote mbili za korido, ikiwa imeandikwa kwa aina ya vyeo kuonyesha kwamba wanaohusika humu kwenye kila chumba. Tembea yao ikawafikisha hadi karibu na mwisho wa korido ile ndefu, ndipo wakakutana mlango uliokuwa umeandikwa Shift Manager. Aliyemuongoza akawa amegonga mlango na sauti kasikika kwa ndani kiruhusu aliyekuwa amegonga ingie. Mgongaji akawa amefungua mlango kisha kwa kichwa akamuonesha ishara Agent Kai waingie ndani. Wote wakapita na kuongozana, na hapo ndipo akawa amemkuta kijana mdogo mwenye kadiri ya umri wake kati ya miaka 24 hadi 25 hivi. Karibuni wakuu. Karibu Sheikh Azul. Kijana yule alionyesha heshima kubwa sana kwa sababu alisimama kwenye kiti alichokuwa amekaa huku uso wake ukiwa na bashasha tele. Asante sana mwanangu, naona ndio unamalizia kuweka sasa taarifa. Mzee yule alijibu kwa kivuta kiti kimoja kati ya viti vilivyo upande huu uliokuwa umewachanisha na meza iliyokuwa imesheheni mafaili mbalimbali. Nashukuru tumemaliza wajibu wetu. Siku zote usiku huwaga ni mrefu sana, ukikesha muda mwingi unaweza kutamani hata kuacha kazi aise. Kaka karibu kiti. Akaongea kijana huku kwa mkono wake akimuonyesha Agent Kai avute kiti kukaa. Sasa mwanangu, nimekuletea mgeni hapa, ana shida na wewe kikazi. Akaenda moja kwa moja mahali ambapo Agent Kai alikuwa akitamani waende. Karibu kaka, naitwa Angelo Mangayani. Akaongea kijana yule kwa akiwa anampa mkono wa kulia Agent Kai. Naitwa Agent Kai Amisi, ni human intelligence kutokea CIA Marekani. Agent Kai naye akawa ametoa utambulisho wake huku mkono wake wa kulia ukiwa umeshikana na mkono wa kijana ajitambulisha kwamba ni Angelo Mangayani, shift manager. Si Sheikh Azuli wala Angelo aliyekuwa ameacha kushtuka kusikia Agent Kai utambulisho wake. Vipi, mbona mmeshtuka jamani? Hamkutegemea mtu wa kutoka Marekani kuwa hapa au nini? Akaongea tena Agent Kai kwa kitabasamu. Hamna kaka, ni kawaida tu. Mimi sijakutana mtu kama wewe, kwa ukweli ni hivyo tu kaka, na ndio maana nimeshtuka kidogo. Akajibu Angelo kisha akawa amerudisha uso wake kwenye uchangamfu na bashasha tele. Hapa Agent Kai akatoa kitambulisho chake cha kumruhusu kufanya kazi Malaysia, akiambatana na kibali kilichosainiwa na waziri mkuu kikiwa na muhuri wa ofisi ya waziri mkuu. Aliviweka mezani vyote hapo na kijana akavitazama tu kwa juu, kisha akawa ameinua macho yake yakiwa na ulizo, nikusaidie nini? Niambie kaka. Akaongea kwa staili ya swali kinamna hii, bwana Angelo. Kuna wahalifu na wafuatilia wamenikimbia usiku uliokuwa umeisha kutoka Kuala Lumpur, ndicho kilichonileta hapa asubuhi. Akaanza kueleza Agent Kai. Ndio kakaendelea na kusikiliza. Angelo kama ameongea huku akiwa anajiweka vizuri kitini. Hawa watu waliondoka Kuala Lumpur kwa kutumia sailing boat kuja huku, lakini walinipotea kwa kuwa walipokuwa wameondoka na mimi nilikuwa nimefuata muda huo huo. Kwa kweli naamini kwamba ningeweza kuwaona hata kwa mbali tu, lakini Sikuwaona tena na nina uhakika wamekuja huku Sabahi na lengo lao kuu ni wilaya ya Putatan. Msaada naohitaji kutoka kwako ni mimi kuchunguza rada za hapa bandarini inayokuwa inachukua matukio ya baharini ili nijue wapi ambako nilikuwapotezea. Mtaalamu akatilika maelezo marefu na waliokuwa wanamsikiliza ndo akajua huyu jasusi aliyenao pale anataka nini. Sawa kaka. Ila rada yetu ya hapa inachukua matukio ya kilomita zipatazo 25 tu kuingia katika bahari, na hata pande zinazozunguka eneo la bahari ni 10 hivyo hivyo. Haina shida, itafaa hivyo hivyo, na imani kuna jambo mtaliona. Kwani hapa bandarini hamkupewa taarifa zozote zile za kipolisi kuhusu watu fulani fulani hivyo kwa tunao wanaotafuta kutoka Kuala Lumpur? Tuliambiwa, lakini upande wa walinzi ndo alikuwa amepewa maelekezo kuhusu hilo, ingawa nami pia kama manager wa shift nilikuwa nimeambiwa kwamba kuna matukio kama hayo, lakini kazi ipo chini ya vyombo vya usalama. Kuna kusalitiana katika vyombo vya usalama vya hapa, na kazi yote ile ikifikia hivyo basi inakuwa na hatarishi sana. Basi tungeelekea kunakopatikana runinga za kutusaidia hii kazi. Akaongea Agent Kai kisha kama ameinuka na ili kuokoa muda. Wakaelekea chumba chenye kamera za CCTV za pale bandarini na runinga iliyokuwa na pokea kila kitu kutoka kwenye rada. Hapo meneja wa shifti aliongea na aliyokuwa amewakuta pale katika chumba kile, na kwa kuwa alikuwa ametumia Kiingereza, Agent Kai alikuwa ameweza kusikia walichokuwa anakiongea. Kisha wote akamgeukia Agent Kai ambaye alisogea pale kwenye meza. Mko poa jamani? Akawasalimia. Safi tu mkuu, karibu. Akajibu mmoja na wengine wakawa wametikisa vichwa vyao. Walikuwa ni wanaume watatu wakiwa wamevaa overall rangi ya blue juu ya nguo zao za kikawaida tu. Hii ilimaanisha kuwa maoverall yale ni kama uniform zao watu waliomo kwenye chumba kile maalumu na muhimu sana. Samahani kwa kuwaingilia asubuhi asubuhi, nafikiri kwamba mmekesha na ndio mnafunga funga taarifa zenu hapa. Akawaambia wote kwa ujumla, huku na wao wakimtizama kwa makini. Nataka kilicho naswa na rada zenu pande zote za bahari kuanzia saa 7 ya usiku uliokuwa umeisha kuja saa 8 hadi saa 12 asubuhi. Kuna watu ambao nawahitaji kuona walifika hapa Sabah kwa chombo gani. Sawa mkuu. Mwanaume mmoja ambaye alikuwa na umri ambao kidogo umeenda kutokana na ujanani kwenda zaidi mbele kuliko wenzake alisema, na huyu ndiye ambaye alikuwa anaonyesha ni ndio kiongozi wa chumba hiki chenye skrini zipatazo kama 10 hivi na zaidi, na hata vifaa vingine kama kompyuta za mezani mpaka na mpakato pia, yani laptop. Kazi ilianza mara moja kwa kuangalia eneo la ndani ya bahari kama wenyewe walivyokuwa wamekwisha eleza kwamba ni kilomita 25 ndipo rada zao zilikuwa zina uwezo wa kuchukua. Wote walihamia katika kuangalia skrini moja kubwa ambayo ilikuwa iko ukutani yenye ukubwa wa inchi zipatazo 40 baada ya waya wa HDMI kuunganishwa kutoka katika moja ya kompyuta na desktop iliyokuwepo kwenye meza iliyokuwa inaonekanika ndio kiongozi wa ofisi. Matukio kadhaa ya boti, majahazi na hata sailing boti za raia wa kawaida tu na hata polisi wa doria yalikuwa yanaonekanika katika skrini ile kubwa, huku Agent Kai akiwa makini kutizama kila kitu na hata kila dakika zilizokuwa zimerekodiwa zikiambatana na matukio yale. Alipokuwa imefika saa 10 kasoro dakika 20 ya usiku uliopita, rekodi ikaonyesha boti ndogo ya kifahari ikiwa inakuja ikiwa ina rangi nyeupe. Kwa umakini yeye akawa anaendelea kuifuatilia, lakini kitu fulani kikamvutia kufuatilia zaidi boti hapa ya kifahari. Ni kuwa kila ilipokuwa inakaribia boti zenye ukubwa kama ule au zaidi, basi kuna boti ndogo za mwendokasi za wanausalama walikuwa wakifuata baada ya kukaribia kuziacha kama kilomita 10 hivi na 5, na kila walipokuwa wanafuata walikuwa wanaomba wapunguze mwendo, kisha wao wakitumia ngazi zinazotumika katika vyombo vya baharini kutoa mtu kutoka katika chombo hiki hadi kingine. Wakapanda ngazi zile na kwenda ilipo boti husika, kisha wakafanya ukaguzi maalum, na baada ya kuhakikisha kwamba hakuna walichokuwa na kihitaji, basi wakarudi katika boti zao ndogo za mwendo kasi na kuwaruhusu waendelee na safari. Boti ya kuvutia iliyoandikwa juu ya kioo cha mbele maandishi ambayo Agent Kai hakuwa anayaona vizuri ilimshangaza na kuongeza umakini zaidi, kisha akasema, "Kiongozi, vuta hiyo boti inayowasha taa, na baada ya dakika fulani vinazima taa nyeupe na kuwaka rangi ya blue ya kung'ang'aa sana hapo, kana kwamba ni boti ya mapolisi wanaokuwa wanapiga kingola na wasiwasi nayo sana hiyo." Akatoa amri hiyo na kiongozi aliyekuwa ameambiwa akafanya alivyokuwa ameambiwa, akasimamisha kwanza isitembee, kisha akaivuta ikajaa kwenye skrini na maandishi yaliyokuwa yameandikwa juu ya kioo cha mbele cha boti ile yakisomeka vizuri, na Agent Kai alipokuwa ameyasoma tu kengele ya ukumbusho ikapiga kwa nguvu sana kichwani mwake kana kwamba kengele ya kanisani. Ampang Fish Sales ndio maandishi yaliyokuwa yameandikwa, na papo hapo akakumbuka boti aliona baharini upande wa kulia kwao kwa umbali wa mita kama 50 tu, iliwapita kwa kasi mbele kidogo baada ya wao walio kwenye jahazi kupita kisiwa cha Klang Island. Na kwa kuwa yeye Agent Kai mawazo yake yalikuwa ni kuangalia mbele tu kama ataziona zile sailing boat, hakuendelea kuiangalia boti ile ya kisasa wala hata kuijali. Boti ilitupita mbele kidogo ya Klang Island. Ni boti ya kampuni ambayo ninawafuatilia walikuwa wamekodi sailing boat zao, kampuni ya Ampang Fish Sellers. Ruhusu endelee na safari, akasema huku moyo wake ukijiuliza mara mbili mbili kwa nini anawaamini sana hawa watu wote. Hii ilimfanya awaangalie wote kwa zamu kwa kificho bila wao kugundua kama alikuwa na wafanyia usaili wa kujua kama kuna viashiria vyote vile machoni mwao kwamba si watu wa kuaminiwa. Boti ikatembea kilomita 5 mbele toka walipokuwa wamepita eneo lilokuwa limetakiwa kukaguliwa, na kwa mbele yao zikaonekanika sailing boat mbili zikiwa zinakuja kule inapotokea boti ile ya kifahari. Sailing boat zilikuwa zikitokea pwani ya Putatani, na hapo kwa haraka sana Agent Kai akafinya macho yake kuonesha alikuwa anaanza kuhisi jambo linalokwenda kutokea, na ni kweli, kwani boti ile ilipunguza mwendo na hata zile sailing boat zikapunguza mwendo wakati zikiwa zinakaribiana. Zilipokuwa zimefikiana kwa ukaribu kabisa, zikaonekanika zile boti ndogo kabisa, mtu akitoa ishara fulani hivi, na kisha mtu mmoja akawa ametokeza kwenye boti kubwa, na kisha wakafanya mawasiliano kwa kuongea kwa sauti. Muda kama dakika 2 hivi, wenye boti ndogo kabisa wakawa wameenda na kugeuza sasa, wakawa wanatembea kwa mwendo mmoja na boti kubwa. Ikaonekanika ngazi kama zile watumiazo wale wafanyao doria zikiwa zinashushwa kutoka juu ya boti kubwa kuja kwenye hizi ndogo. Hapo kwa macho ya watu wote waangalia kwenye skrini ile wakashtuka walipoona mwanamke aliyekuwa amevaa gauni aina ya baibui lililokuwa limeonekanika dhahiri licha ya giza, akisaidiwa na mwanaume wa makamu kutoka kwenye boti kubwa na kushukia kwa ngazi zile, kisha akajirusha na kudakwa na aliyekuwa kwenye boti ndogo zaidi, yani sailing boat. Kisha yule mwanaume naye ambaye aina za nguo zilizokuwa amevaa kuonekanika, lakini zilikuwa ni nguo za kuzuia baridi, aliteremka kasi kuelekea ilipo sailing boat. Simamisha na kisha vuta sura mwanaume huyo. Agent Kai kaongea na muongoza kifaa hicho. Sahihi. Alikuwa ni mtu aliyekuwa anamjua kwa kuona picha zake, hasa pale alipotembelea PGB headquarters. Alikuwa ni bwana mkubwa Logan Puteli, bosi mkubwa. Hapo Agent Kai hakuongea chochote kile, akaonesha ishara aendelee na mate akameza mate machungu ya kutamani. Ilikuwa ni bahati lada za hapa ni lada zenye nguvu sana zilizokuwa zimefungwa na Wachina. Hivyo mtu aliweza kuvutwa vizuri na kuonekanika na watu wote wa pale. Tembeza mbio kidogo tu ni mwisho wa hawa wanaobadilisha boti kubwa na ya kubeba watu kadhaa hadi sailing boti za kubeba watu watatu watatu tu. Akamwongea Agent Kai baada ya kutizama saa na kuona kwamba kuna mtu mwingine ambaye alikuwa ameingia mule ofisini akionekanika dhahiri shahili ni mhusika wa ofisi, akionekanika amekuja kuchukua zamu kwa wenzake waliokuwa wameingia usiku na kuhitajiwa kwenda makwao kupumzika. Boti kubwa zaidi ya zile iliyokuwa inakuja pwani haikugeuzwa, ilirudi ilipokuwa imetokea baada ya ile kazi ya kushusha iliyokuwa imetakiwa kuwashusha na kuwapakia katika sailing boat. Boti ya kisasa na ya kifahari na yenye mwendo kasi iliendelea na kuja bandari kuu ya Kota Kinabalu Port, wakati zile ndogo zilifuata mwelekeo wa kule zilipotokea pwani ya Putatani, na mwisho wa safari ukaonekanika kwenye fukwe ya Aerio Beautiful Beach. Kiongozi, cheki lada yako inayochukua eneo lote la beach hapa ya Aerio na hoteli yake yote hii, kisha niweke kwenye hii flash data hapa. Kisha pia nichukulie matukio yote tuliyoyaona. Nalipia usumbufu wote kwa kila mmoja aliye hapa, nampatia $50, na hata nyinyi mlioingia sasa hivi mtaingia kwenye hayo malipo. Agent Kai aliongea huku akiwa anamkabidhi kiongozi flash data, na kila mmoja aliye mle ndani alionyesha kufurahi sana na uchangamfu ukarejea machoni mwao licha ya kuwa na baridi la asubuhi asubuhi iliyoambatana na wingu la kuonyesha kuwa kuna dalili ya mvua kunyesha muda sio mrefu ujao. Kazi ya kuendelea kuangalia matukio yale ya kurekodiwa kwenye lada iliishia pale Agent Kai alipokuwa ameomba Ikatiziwe kutokana na watu waliokuwa wameingia shift ya mchana walikuwa wakiingia kwa ajili ya kupokea shift. Frashi ilipokea vyote vilivyokuwa vimehitajiwa kwa kasi ya kutosha kutokana na mashine ya kompyuta na CPU kuwa mpya yenye kasi. Agent Kai alifanya mgao wa pesa aliyokuwa ameahidi, kisha akawaaga watu wale waliokuwa wamefurahi sana na wengine wakidiliki kuhisi huyu mtu amekuja kwao kama malaika wa heri, amekuja kufanya heri kwao. Walitamani wangetokea watu wa aina ya Agent Kai kama hata wawili tu basi waweze kufanya kama alivyokuwa amewasaidia wao. Kuala Lumpur, Malaysia. Taarifa kutoka kwa Agent Kai iliyokuwa imetumwa kwa njia ya mtandao ilimfikia balozi Captain Jones Lebrons, ikiwa inamjulisha nyuma ya Mr. Logan kuna mtu mkubwa wa usalama wa nchi ya Malaysia anayemsaidia baadhi ya mambo na kutia ugumu kupatikana kwa haraka kwa mtuhumiwa mkuu wa kadhia hii hapa ya kutekwa na kuwa mateka wa raia ya nchi ya Marekani. Hakutaka kuongea kwa njia ya simu na waziri mkuu moja kwa moja, akaenda ikulu kwa waziri mkuu iliyopo mtaa wa Perdana Putra, eneo la Putrajaya, Kuala Lumpur. Ilikuwa ni saa 1 kasoro robo asubuhi, lakini msisitizo wa wao kuonana haraka sana kwa njia ya email mara baada ya matukio kadha yaliyokuwa yametokea usiku kiasi cha mfalme wa Malaysia Mohammed V kumuita kwenye jengo la kifarume na kumuuliza waziri mkuu kitu gani kinaendelea katika nchi anayoiita ni nchi yake. Ikamfanya waziri mkuu baada ya kutoka tu kwenye jumba la kifarume kuwasiliana na balozi Captain Jones Lebrons na kumtaka haraka sana waonane. Ndipo muda huu wa asubuhi balozi akiwa na msafara wa gari moja ya walinzi wake waliokuwa na mlinda walikuwa wakifunguliwa geti la ukuta unaozunguka eneo kubwa la ofisi ya waziri mkuu wa Malaysia. Moja kwa moja wana usalama waliokuwa wanamuongoza na kuingia zilipo ofisi za waziri mkuu na kumkuta akinywa kahawa na kashata, huku miwani yake ya kumsaidia kuona ikisapoti yeye kuona huku na huko. Anakuwa anageuza geuza shingo yake, anapindua sura huku na huko kana kwamba anatafuta mahali pa kukimbilia baada ya tukio baya alilokuwa amelifanya. Karibu sana balozi, karibu sana. Akatoa ukaribisho baada ya mlango wa ofisi yake kufunguliwa na balozi kuingia. Aliwacha walinzi wake kwenye korido wakiwa pamoja na walinzi wanaolinda ofisi ya waziri mkuu katika korido waliokuwa wamefikia wao. Nimekaribia waziri mkuu, habari yako? Akajibu kukaribishwa, kisha naye akawa ametoa salamu. Habari nzuri kidogo ndugu yangu, ukweli uliopo sijalala. Akajibu waziri mkuu kwa akiwa anafanya mambo mawili kwa wakati mmoja, akitumia mikono yake yote miwili kumuonyesha kiti balozi akae na kisha kuwaonyesha kwa kichwa walinzi wake wawili waliokuwa wameingia na balozi watoke nje na kuachia uhuru wao waendelee na kuna maongezi yao. Mimi pia ni kama wewe. Usiku sikuweza kulala kabisa, mambo yalikuwa ni mchaka mchaka kwa kweli. Isingelikuwa rahisi kulala vizuri. Akaongea balozi na kisha akameketi kitini. Kumbe ngoma draw. Ngoma draw kwa kweli, pole sana. Ndio zilivyo kazi za umma bwana. Hasa sisi viongozi wenye dhamana kwa kuchaguliwa huwaga tuna majukumu tofauti kabisa na wenzetu wengine. Naomba kujua kwanza, kwa upande wako kuna mafanikio yote? Ya kijana wangu na wasaidizi wake wako sehemu wanakoamini lengo linaenda kutimia leo. Akajibu balozi, kisha bila hata kukaribishwa akavuta bilika la udongo lenye rangi ya fedha na kumimina kahawa kwenye kikombe kidogo hivi cha udongo kinachofanana na rangi ya bilika lake. Mfalme Muhammad wa tano aliniita kwenye kasri lake la kifarume saa 10 usiku. Alituma ujumbe kwa nyumbani kwangu na haraka nikawa nimeelekea huko kuitikia wito. Nilimkuta akiwa na mshauri wake, wakanihoji juu ya mambo yanayotokea kwa sasa hivi hasa hasa hapa Kuala Lumpur, na sababu kuu ni maiti zilizotoroshwa huku maskari polisi waliokuwa wakisindikiza gari iliyobeba maiti hizo wakiuliwa kwa bomu la kutupa kwa mkono. Hii kitu imetuchanganya sana sisi kama serikali, kumbe na wao wenye nchi walikuwa wamechanganyikiwa kama sisi. Sitaki kuamini maiti zilizoibwa amefanya hivyo kijana wako. Ingawa taarifa za kijana aliyekutwa kwa nyumba walipouliwa maiti wale waliokuwa wakisafirishwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi katika hospitali ya rufaa ya taifa, kwa maelekezo aliyopo ni kijana wako ndiye amefanya ile kazi. Hapa aliweka kituo waziri mkuu na akatoa miwani yake kutoka machoni akaifuta kwa kitambaa chake aina ya leso, wakitazamana na balozi. La kwanza ambalo balozi nimekuitia hapa, naomba unipe ukweli, watu wenu mnaowatafuta wako wapi? Nafanya hivi ili tutumie nguvu yetu tulionayo kama serikali, tupekue kila nyumba, tuwapate watu wenu na tuwakabidhi, ili mauaji yanayotokea hapa Malaysia yaweze kukoma na hata wananchi na wageni kutoka nchi za nje wakaondokewa na wasiwasi waliokuwa nao juu ya mauaji yanayotokea kila ukicha. Mfalme ana wasiwasi hali hii itatupunguzia watalii katika nchi yetu. Hapa tena akanyamaza na kunyanyua kikombe cha kahawa akanywa kahawa yote iliyokuwa katika kikombe. Bwana Waziri Mkuu, ni kweli hali ilikuwa ni ya taharuki kwenu, lakini nafikiri kwamba hakutatokea tena hali kama hiyo hapa Keyelo, na siwezi nikaahidi kuhusu huko kwingine ambako tunaamini kazi inaenda kumaliziwa. Balozi akaanza kueleza unavyo. Mtu wangu anahusika na tukio lililotokea TP Lodge, na si kama yeye ni mpenda kufanya mauaji. Anafanya hivi kwa kuwa kikosi kilichofanya matukio ya kuteka na kuwashikilia mateka watu wetu ni kikosi kinachotumia nguvu na silaha katika kuzuia wao kufikiwa, kama ujuavyo mambo ya kigaidi na kijasusi jinsi yalivyo. Haujajibu swali langu. Nilikuwa nataka nijue wapi mlipofikia katika kazi ya hili ya aibu katika nchi yetu. Kwa sababu mfalme anapoingilia katika masuala kama haya inakuwa ishavuka katika mstari. Anaona kwamba inataka kuenda mbali zaidi ambako yeye kama yeye hawezi kuachia hili liendelee kuwa halina tatizo wananchi wake. Bwana Waziri Mkuu, nipe masaa 20 tu tumalize hii kazi. Tafadhali tupe masaa hayo tu. Nafikiri mpaka kesho saa 5 asubuhi nitakuwa na jibu zuri la wewe kwenda kumpa Mfalme Mohamed wa 5. Kwa hiyo balozi, unaona kuna ugumu wa wewe kunifahamisha sehemu walipo mateka wanaoshikiliwa mpaka unaona kwamba ni bora nikupe masaa hayo? Fikiria na upande wa pili balozi, kwamba sisi tuna jeshi, tuna vyombo vya usalama vyote unavyovijua wewe. Nafikiri ungeelekeza eneo tu na tungeweza kupeleka askari polisi 20 au ama 25 tu, tukazingira na kuomba wajisalimishe na tukafanikiwa kuwapata bila hata kumwaga damu. Naiona lojiki yako ilipo, lakini kumbuka tunaweza tukawahatarishia watu wetu ambao tunawahitaji kivyovyote vile wakiwa hai, kwa sababu si watu wenye makosa, ni innocent man, Bwana Waziri Mkuu. Hivyo nakuomba muda niliokuwa nimeomba nina maana na si maana ya kukutisha wala hata kumwogopa mfalme. Hapana, naomba umuombe mpaka kesho jioni, kisha uache kuona CIA wanafanya kazi. Kwa sababu kiukweli mkuu wako wa kitengo kinachohusika na miliki yako hapa amenikatisha tamaa sana na kuniogopesha kwa kweli. Unamaanisha nini kusema mkuu wa kitengo kinachohusika na miliki yangu hapa? Namaanisha kitengo chako cha ujasusi PDRMD. Mkuu wa kitengo cha PDRMD au unafahamiana naye balozi? Sijawahi kumuona, lakini najua kama hapa una kitengo hicho kilicho chini yako, kama ofisi zingine zote kubwa zenye taasisi inayoongoza serikali zinakuwa na kitengo cha kijasusi wao kama wao. Amefanyaje mkuu wa kitengo hiki mpaka akuvunja imani? Ni mtu ambaye ametoa ushirikiano mkubwa sana kwa Bwana Logan kufika mpaka huko alipofika. Anafanya naye mawasiliano na kuisha anawakwepesha vijana wake ili Logan apite eneo hilo. Ameweza kufanya hivyo barabara na maeneo kadha wa kadha kutoka kule alipokuwa amejificha Logan. Kampong Ijo kuna hadi alipokuwa ameweza kufika pwani ya Bukit Cheraka. Akasaidia kuwaepusha vijana wenu wanaokuwa wanapiga doria maeneo yenu ya ndani ya bahari, na hii ikapelekea sisi tuwakose Logan na mkewe pamoja na watu wake waliokuwa wamepungua na kubaki watu watatu tu au wanne kwa waliokuwa wameondoka kwa pamoja hapa Keyelo. Sura mshangao ikawa imejengeka kwa waziri mkuu. Hakuweza kubandua macho yake usoni kwa balozi akiwa haamini alichokuwa anakisikia. Kiongozi wa PDRMD ni Bwana Zaidi Abdul Ghani. Unamaanisha kwamba yeye ndiye ambaye ameshiriki kufanya hivyo? Ndio waziri. Shit. Yaani kumwamini kote nilikokuwa namwamini ameamua kufanya hivi? Anasaliti kiapo alichokiapa. Si kuaminiwa, haraka zile mpango kumweka kizuizini mtu huyu, la sivyo ataendelea kukuasi waziri, maana kama ameanza hivi basi ataendelea tu kwa kuwa anaona kwamba ni rahisi kufanya hivi. Ni mtu aliyenipa mfalme kutoka katika kikosi cha ulinzi wake cha kijasusi. Alikuwa ni mwaminifu sana kwa mujibu wa mtukufu Mfalme Mohamed. Hivyo napokuwa na kuomba utupe masaa hayo, naomba ujue kwamba nafanya hivyo kwa sababu hatujui mtandao wake uko wapi huyu Bwana Zaidi Abdul Ghani. Hofu anaweza akazuia tusifanikiwe kupata tunachokuwa tunakitaka. Kingine, kama hutojali, naomba unipe mimi huyu Bwana Ghani. Unamtaka? Alishtuka sana waziri mkuu na kuhoji. Nafikiri unaelewa ninapokuwa nasema hautajali. Hii inamaanisha kama utaona kwamba haina tatizo kwako kama inafaa mkuu. Zaidi Abdul Ghani ni mtu mkubwa sana, si kama mnavyoona balozi. Ni rafiki mkubwa wa mfalme, hivyo pamoja na kwamba naweza kumweka kizuizini, lakini si kwa haraka ukamchukua wewe.
Namchukua kwa kazi maalum ya masaa yasiyozidi mawili, kisha nitamkabidhi kwako mwenyewe umalizane naye kiserikali. Hebu lakini sawa, nafikiri unataka akusaidie kitu, si ndio? Ndio bwana waziri mkuu. Nataka aturahisishie kwa sababu Agent Kai amekwama Putatani, hajui aelekee wapi. Logan yuko pale na biashara yake haramu na Wakorea kwa anataka kuifanyia kule. Waziri mkuu akanyamaza kimya akifikiria, kisha kainuka kitini alipokuwa amekaa, kaenda dirishani akafunua pazia kubwa lililopo kwenye dirisha lile lililokuwa liko nyuma ya pale ofisini kwake. Akalisogeza nusu upande wake na nusu upande, kisha akawa anatizama upande wa pili ambapo napo kulikuwa kuna maofisi mbalimbali wanaofanya kazi ikulu ya waziri mkuu, hasa maofisi ya usalama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Bwana Gani ni mtu ambaye tayari yupo katika kundi la watuhumiwa, hivyo hutaki kabisa kufikiria sana juu ya jambo hili. Huyu mtu ndo atasababisha sisi tukacheza karata yetu ya mwisho, karata ya ushindi. Balozi akaendelea kujaribu kura yake ya turufu aweze kufanikiwa kumpata mkurugenzi wa PDRMD. Sawa, niko tayari umchukue, lakini naomba ifikapo jioni ya leo arudishwe mikononi mwetu, nami ndipo nitamtaarifu mfalme juu ya usaliti wake kwa taifa. Katika kumhoji kwenu au kutaka afanye jambo fulani, naombeni asijeruhiwe kabisa, maana kama nilivyokuwa nimesema, bwana huyu ni mtu ambaye amesoma shule moja na mfalme na pia ni mtu anayemwamini sana sana, kama mimi pia nilivyokuwa namuamini kiasi kwamba siamini kama amefanya ubaya. Na ukweli uliopo balozi ni kwamba itahitajika ushahidi wa hayo unayosema wewe. Sawa sawa waziri, nashukuru kwa kukubali ombi langu kuhusu ushahidi. Naomba tukimfuata tumshtukize tu na tuzishikilie simu zake zote kisha zichunguzwe haraka sana na wataalamu. Huko sahihi. Naomba nimuite waziri wa ulinzi nimpe taarifa hii kisha tuchukue hatua haraka sana iwezekanavyo. Njia rahisi ya kupata ushahidi ni simu zake tu, hivyo tukishamweka chini ya ulinzi tutazuia simu zake na ndipo tutaanza uchunguzi, na hii ningeomba ifanyike nje hapa. Tunaweza tukaenda hata kitengo kingine kabisa cha ujasusi tukatumia ofisi zao kushughulika naye. Sawa balozi, ngoja basi aje waziri wa ulinzi. Aliposema hivi akawa amechukua simu yake mezani kisha akawa ameinua receiver na kuipachika sikioni, akabonyeza namba kadhaa kisha simu ikaanza kusajili. Alipopata line ikaanza kuita miito kama minne ikapokelewa na upande wa pili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, habari za asubuhi waziri. Safi tu mkuu, habari za kwako na wewe? Mimi niko sawa, lakini niseme sawa tu, wakati hali yetu katika nchi yetu usiku uliopita imebebwa na matukio kadha wa kadha na kuhitaji mara moja ofisini kwangu. Sawa mkuu. Alikubali waziri wa ulinzi na kuongea kwa kwenye simu kukawa kumeishia hapo. Putatani District, Sabahi, Malaysia. Fundi kinyozi mtaalamu wa kuwanyoa vinyozi wenzake Agent Kai Hamisi, au kama rafiki zake wa karibu waliowahi kufanya naye kazi wanavyomuita The Soul Cat, wakimaanisha nyoyo za paka, alifika eneo la pwani ya Aerial Beautiful Beach iliyopo wilaya Putetani ikiwa ni saa 2:30 asubuhi. Akashuka kwenye taksi aliyokuwa amekodi mlete mahali hapa, akiwa kashafanya malipo ya makubaliano na dereva wa taksi aliyokuwa amemtoa nje ya eneo la bandari ya Kota Kinabalu. Akiwa ndani ya taksi alikaa kwenye siti ya nyuma ya dereva hiyo, hivyo aliweza kuangalia mambo yaliyokuwa yanaendelea eneo hili la Aerial kwa kutumia flash disk data aliyokuwa ameichukua matukio kwa kutokea kwenye lada iliyokuwa bandarini na huko inazunguka na kuchukua matukio pande zote za fukwe ya bahari hapa ya South China, eneo la mkoa wa Sabah. Video ilionyesha washukaji kwenye sailing boat walipokuwa wametoka kwenye daraja fupi lililokuwa linaingia eneo la bahari. Toka ufukweni kulikuwa kuna gari iliyokuwa ipo katika maegesho ya magari iliyokuwa kwa upande wa ndani, wazilipo sehemu za starehe za wafanya starehe mbalimbali wanaokuwa wamekuja kustarehe katika fukwe za beach hapa ya Aerial. Gari hiyo ilionekanika kuwa ilikuwa ni aina ya Land Cruiser Volkswagen, na ndio wahusika kina Mr. Logan walikuwa wameingia humo, kisha gari ikazunguka kwa kufuata barabara ilikuwa inatoka eneo la ufukwe ambako huko video ilionyesha haikuweza kuchukua zaidi. Agent Kai, fundi wa kunyoa vinyozi wenzie katika michezo hii ya hatari, michezo ya gizani zaidi, lakini si giza lile la kichawi linaloongozwa na mjalana ibilisi Rahasha. Giza hili ni giza la kutafutana gizani kisha kuletwa mwangani ukiwa umefunuliwa kila ulichokificha ukiwa gizani. Atazama eneo lile lililokuwa ameona katika video, kisha kama amesogea pembeni ya barabara akiwa amepata jibu la kuwa mbio alizokuwa akikimbia kwa uwezo wake na utaalamu aliokuwa nao hapa ndo mwisho. Ilimaanisha nyayo alizokuwa anazifuata zilikuwa zimefutika.
Zilikuwa zimefutwa kufikia hapa. Maegesho ya bichi hii kwa asubuhi hii aliona kwamba itakuwa ni ngumu ya kupata majibu yatakayomsaidia. Alimwona mlinzi akiwa amevaa kwa mgongoni bunduki yake aina ya gobore, na pia alikuwa na kashika kitabu cha kinachoonyesha ni kitabu cha risiti za watu wanaokuwa wanapaki gari zao hapo. Kwa kile Agent Kai aligundua bila hata kumsogelea mlinzi yule hawezi kupata jibu lililo sahihi. Akapoteza muda wake tu bure kuanza kuulizana na yule mlinzi. Atapoteza. Papo hapo akawa ametoa simu yake na kutafuta namba alizokuwa anazihitaji kupiga katika simu hiyo. Simu iliita kwa muda mrefu bila kupokelewa mpaka ikakatika. Hakukata tamaa, akapiga tena, ikaita kwa miito kadhaa kisha ikapokelewa. Habari za muda huu balozi? Akaanza kuongea baada ya kugundua simu imepokelewa. Safi tu mwanangu, vipi hali yako? Nzuri, amefanikiwa kuondoka? Nafikiri tunavyoongea hapa yupo mawinguni. Mimi nimekuja nilipokuwa nimekuambia na tukakubaliana kwamba tuhakikishe tunampata gani, iwe ni kwa nguvu au kwa makubaliano na waziri mkuu. Tunavyoongea muda huu nimekuja kuongelea madiwatoni na ndio maana sikupokea kwa wakati ule kwa sababu ilibidi nimwombe ruhusa mheshimiwa waziri mkuu kuja kuongea na simu. Nimejaribu kumuelewesha mheshimiwa jinsi ilivyo muhimu sisi kumpata Gani. Amekuwa na kaubishi fulani kanakotokana na Gani kuwa na urafiki mkubwa na mfalme wa hapa. Kapteni, kazi imeshikwa na huyo Gani. Bila yeye hatuwezi kupiga hatua na ndio maana nikaelekeza Aise na Ferdinand wabaki huko, ikibidi mtumie nguvu kumteka. Najua hilo mwanangu, lakini vijana hawa sio wewe. Ungelikuwa wewe upo hapa Kuala Lumpur, naamini mpaka muda huu tungelikuwa naye tayari. Nimekuja nao karibu na ikulu, ila wao wameishia tu mtaa wa pili kwa sababu kama ujuavyo maeneo yote hapa karibu na yana kamera za ulinzi. Mtaa wanaosubiri ndio njia kuu ya kuingia mtaa huu wenye ikulu, hivyo tumekubaliana nijaribu tu kutumia busara kwa kumwomba waziri mkuu, maana mkurugenzi gani anatembea na ulinzi mkubwa sana. Amuna muda wa saa moja au mawili tu kuhakikisha kwamba anapatikana huyo mtu. Acha mimi nitafute sehemu nipumzike, naomba mwambie waziri mkuu ahakikishe kwamba hapa Butatani akitoki kitu, ulinzi uimarishwe kweli kweli. Usihofu kuhusu ulinzi, hapa tulikuwa tukimsubiri waziri wa ulinzi afike tuanze maongezi ya pamoja. Naamini ameshafika. Sawa, nikipata hoteli ambayo nitaenda kupumzika kidogo nitatuma message kwa Rebecca kumjulisha niko hoteli gani, kisha nitazima simu ili nilale. Sawa, pumzika, acha mimi nishughulike na huyo mtu hapa. Na kuamini kapteni. Kinachotakiwa mwambie mheshimiwa waziri mkuu ulinzi uimarishwe kuanzia angani hadi kwenye bahari. Naamini hawa watu hawawezi kutoka. Isiingie ndege wala helikopta katika ardhi bila wao kujua na kuwa na taarifa maalum, na hata kuruka isiruke bila kuwa na taarifa ni akina nani ambao wanaondoka kwa ndege au helikopta hizo. Nikiamka nitakupigia, napumzika masaa mawili au matatu hivi kuweza kuondoa uchovu, kama sivyo ubongo utashindwa kuvumilia na kufanya kazi kwa ufasaha. Okay, USA first. USA first. Simu ilikatwa kisha Agent Kai kama amesogea barabarani na mara kama amesikia gari ikiwa inasogea karibu yake. Alipotazama ilikuwa ni taxi. Akasogea kufungua mlango wa siti ya nyuma ya dereva na akajipweteka kitini, kisha akatazama kioo cha dereva, macho yakakutana. Habari yako kaka? Akasalimiwa kwa Kiingereza, hapo akajiwa na furaha akatabasamu. Nzuri ndugu yangu, naomba unitafutie hoteli nzuri yenye utulivu isiyokuwa na bawa la huduma ya restaurant. Wageni wangu wengi wanaofika mji huu hapa Putatani waga na wapeleka eneo la Cyber City Apartment 1. Huko kuna hoteli nzuri sana, utachagua tutakazo kunataka wewe, hasa usemavyo kwamba ni unahitaji utulivu zaidi. Eneo hilo liko pembezoni sana mwa mji. Si mbali sana na hapa, ni kilomita 5 tu. Kama utataka kutembelea Tunku Abdul Rahman Park, mwili wako unaonekana ni wa mazoezi kaka. Huko kutakufaa sana kwa sababu hoteli zote za huko kuna fitness gym. Kiufupi kivutio ni vingi sana na huduma nyingi zilizopo hapo Putatani zinapatikana kwa ukaribu sana na hapo Cyber City Apartment 1. Huko wilaya ya Kota Kinabalu nako kuna Cyber City Apartment 2. Watakuwa wamekutuma ufanye kazi ya kuvutia wateja, si kwa sifa zote unazozipamba hapa. Okay, twende huko nikachagua hoteli, najua kwamba nikiamka nitaingia gym kupasha misuli moto. Dereva kusikia hivyo kama amewasha gari na kuanza kuondoka kutoka pale maegeshoni. Agent Kai akatumia fursa hiyo kutafuta namba za Shufania katika simu yake ambapo bado ilikuwa iko mkononi mwake ili ampigie aongee naye na kujua habari nyingine juu yao. Baada ya hapo turudi Kuala Lumpur ndani ya nchi ya Malaysia. Saa 2:12 ya asubuhi ilimkuta Mr. Zaidi Abdul Ghan akiwa anakaguliwa na kifaa fimbo cha kukagulia vitu cha aina ya chuma katika mavazi aliyokuwa amevaa mwilini mwake, hasa ikilengwa kama ana silaha ambayo amehifadhi katika nguo alizokuwa amevaa, akiwa amevaa suti ya rangi ya kijivu iliyokuwa imemkaa vyema. Asubuhi alikuwa amedamkia wilaya ya Segambuti, moja kati ya wilaya zinazounda jiji la Kuala Lumpur.
Hii ndio eneo la kifalme yanakopatikana mfalme wa nchi ya Malaysia na ukoo wake wote wanaishi eneo hili linaloitwa The Royal King Palace, yani ikulu ya kifalme. Eneo la Istana Negara, mtaa wenye kasri hili la kisasa ambalo huvutia pia watalii wanaokuwa wanafika, ambao huishia barabara inayokuelekea kwenye jengo kuu la kasri, eneo linaloitwa Jarani Duta, baada ya kuwa unatokea kwenye barabara ya Jarani Tuanku Abdul Halim. Ukaguzi wa kukaguliwa uliendelea kwa walinzi watatu ambao waga Mr. Gani anaongozana nao sehemu mbalimbali wakiwa wanamlinda yeye kama yeye. Wote walionyeshwa sehemu maalumu ya kuweka silaha zao ambazo karibia wote walikuwa na bastola ambazo kila mmoja alitofautiana na aina ya mwingine kutokana na upendo wa mtu kwake binafsi katika matumizi ya sasa, ikizingatiwa bastola karibia kila nchi kubwa duniani inatengeneza na wanafanya mashindano hasa katika kutengeneza silaha hii bora na nyepesi kutumiwa na mtu yoyote yule anayetaka kuitumia. Anaweza kuitumia bila shida yoyote ile, ikichangizwa na uwezo wa mtu katika kulenga shabaha kwa anachotaka kukitupia risasi, iwe kutoka kwenye bastola aliyoikamata mkononi, iwe kwa mkono mmoja, kwa nguvu zake au uzoefu wake, au hata kwa mikono miwili. Lango kuu la ukuta wa kwanza unaozunguka kasri hili ulifunguliwa baada ya ukaguzi wa wote, wakapita na kupiga hatua kwenda sehemu zenye bustani za mwanzoni mwa uwanja mpana unaoliokuwa umepambwa na minazi ya urembo. Majani yaliyokuwa yamekatwa kwa ustadi na barabara zilizokuwa zimejengwa vizuri zikizungukwa na aina hizi za urembo pamoja na maurembo mbalimbali. Walinzi wake aliokuwa wamekuja nao walikuwa wanajua taratibu za humo, hivyo wao walifuata upande mwingine, wakati Mr. Gani yeye alikuwa akinyoosha moja kwa moja zinapoonekana kasri ndogo za kwanza, ambapo zina lango kubwa pia la kuingia, ambako nako pia mbele kulikuwa na walinzi waliokuwa wamesimama imara wakiwa na silaha za moto, na hata wengine walikuwa wamepanda vipandio vya aina ya wanyama wa farasi wakiwa wanapishana huku na huko kuzunguka wakifuata barabara ndogo zinazoelekea sehemu mbalimbali, zinazoelekea mahali mbalimbali katika uwanja huu mpana. Mr. Gani ilionekana hakuna mlinzi kati ya walinzi alikuwa analinda maeneo mbalimbali ya hili kasri ambaye alikuwa hamjui. Ilitokana kabla hajawa mkurugenzi wa kitengo cha kijasusi katika nchi chini ya ofisi ya waziri mkuu, alikuwa ni mkuu wa kitengo cha ulinzi maalum wa kasri la kifalme, na kwenda kwake ofisi ya waziri mkuu alikwenda pale kwa amri ya mfalme mwenyewe aliyeamua aende pale akafanye kazi maalum ya kijasusi kwa serikali kuu inayoendeshwa na waziri mkuu. Mfalme naye alikuwa anahitaji mtu kama huyu aweze kuwa anammegea siri za waziri mkuu na serikali yake. Mfalme alikuwa akimwamini sana Gani. Walikuwa wamesoma wote, walicheza wote shuleni na mambo mengi waliyafanya katika enzi wanasoma, na hata kabla mfalme hajatawazwa kuamrisha babake. Hivyo urafiki wao kwa ukweli ulikuwa ni mkubwa sana, na hii kwangu mimi msimuliaji ninashangaa sana Mr. Gani kushiriki kumsaidia Logan kutoroka Keyelo na hata kujaribu kubomoa mikwamo huko Putatan ili rafiki yake huyu mwingine afanikiwe kuondoka nchi ya Malaysia. Kunichanganya kwenyewe kulitokana na Mr. Gani katika Malaysia alikuwa anaweza kupata kila kitu anachokitaka, lakini aliona ni sawa tu kumsaidia Logan kuondoka bila kumkamata, ikiwa yeye ndo alikuwa na jukumu la kuongoza jukumu la kuzuia mtu huyo anayeharibu jina la nchi ya Malaysia. Habari yako Mr. Gani? Alishtuliwa akiwa katika mwendo wa kudunda kama kijana kwa kuongeleshwa na mtu aliyekuwa amegeuka kumtizama na kugundua alikuwa ni mtu mkubwa katika kasri hili, mkuu wa kitengo cha ulinzi wa mfalme. Ah, nzuri Kasimu, habari zako na wewe? Akajibu Mr. Gani, kisha akawa amepokea mkono wa kulia kutoka kwa mtu huyu. Alitambulisha kwetu kuwa anaitwa Kasim baada ya kumtaja jina lake. Habari zangu ziko sawa tu na tunaendelea vizuri kama unavyoona, si ninyi huko mpaka mnatuchanganya. Oh, inatokea utekaji mara sasa mauaji kila siku bila hata majibu ya uhakika. Mnamfanya mfalme wetu ashindwe kuamini kama kweli vyombo vyenu vipo. Inabidi nicheke ese. Mr. Kasim, kwa nini mfikirie vyombo vyetu vya? Akashindwa kuendelea alipokuwa anaongea, mlio wa simu ukawa umemkatiza kuongea. Kainua simu iliyokuwa mkononi mwake mkono wa kulia na haraka kioo kikamjuza mpigaji alikuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, bosi wake wa kazi na bosi wa serikali yote ya Malaysia. Mheshimiwa Waziri Mkuu akaongea baada ya kupokea simu. Uko wapi Mr. Gani? Niko kasri ya mfalme hapa, ameniita kwa shida maalum. Ukimaliza maongezi haraka sana uje hapa Ikulu, tunakusubiri, nipo na waziri wa ulinzi hapa. Sawa mheshimiwa, alijibu akiwa hana wasiwasi kabisa kwa kuwa hakuwa akijua lolote lile kwa wakati huo. Maongezi yalikuwa mafupi sana na pande zote kama wameambizana kuzikata zile simu. Leta habari Kasimu, mfalme yuko wapi? Alipokuwa amerudisha macho yake kwa aliyekuwa mbele yake baada ya kukata simu, Akaendeleza maongezi yao aliyokuwa amekatizwa. Anakusubiria chumba cha maongezi, tulikuona kwenye CCTV ukiwa unawasili, tukawa tumemtaarifu kwa kuwa alitupasha kwamba tumshtue tukiwa tumekuona tu ili atoke kiotani kwake. Mr. Gani akaongozwa na Kasimu, mkuu wa ulinzi wa kasri la mfalme, hadi chumba cha maongezi, ambako chumba kile cha maongezi hakikuwa na mtu yeyote zaidi ya mfalme aliyekuwa ameketi kwenye kiti cha kifalme kilichokuwa kimenakishiwa kwa ngozi ya chui, kichwa cha bandia cha simba upande wa juu kikizungushwa manyoya yake ya shingoni na dhahabu tupu isiyokuwa feki kwenye miguu yake na hata kwenye viegemezeo vya mikono. Mfalme alikuwa akinesanesa kwa raha na fahari. Alikuwa anajisikia kwa taratibu kiti kwa kinafuatisha alivyokuwa anakielekeza, kwa kuwa kilitengenezwa kumtia kitakacho. Karibu sana Gani, keti kitini, mfalme akasema. Kisha mkuu wa ulinzi akawa ameondoka na kuacha marafiki yao waendelee na maongezi yao, na hii ilitokana na mfalme akitembelewa na Mr. Gani. Basi walikuwa wakiongea maongezi yao bila kusimamiwa na walinzi wala kuzungukwa kwao hata kwa mbali, kama ilivyokuwa kwa mtu mwingine yote akifika katika kasri hili. Ilikuwa ni ngumu afanye maongezi na mfalme bila walinzi kuwepo. Mr. Gani akavuta kiti huku uso wake ukipambwa na tabasamu murwa. Furaha kukutana na rafiki yake kipenzi. Kiti alichokuwa amekaa nacho kilikuwa kiti kilichokuwa kimepambwa sana, ingawa kikufikia kile kiti alichokuwa amekalia mfalme wao. Sebule hii ya kufanyia maongezi na bwana mfalme ni moja kati ya sebule ipendezayo sana machoni mwa yote aingiaye hapa. Huwezi kutamani utoke, na unaweza kutamani usiondoke tena. Asubuhi asubuhi ujumbe unaingia, nahitajika hapa kabla hata sijaenda kazini nilipoajiliwa. Kipi kinakusumbua mfalme? Mr. Gani akaanzisha maongezi moja kwa moja ya kile ambacho alichokamitiwa. Una haraka sana Gani? Hujanimisi rafiki yako? Mfalme akauliza. Nimekumisi sana, anzaje kukosa kukumisi mfalme wangu, rafiki yangu mkubwa, lakini najua kwamba tukianza kupiga story mimi na wewe hapa waga tumalize kwa wakati, na kama ujuavyo hapa kasri la kifalme hapa kinai kabisa. Isije nikamkera lini ajili. Serikali ya maisha iko chini yangu, hivyo ukimwambia kwamba uko hapa anatakiwa aheshimu itifaki. Anatakiwa kuheshimu mamlaka ya kifalme. Haya bwana mtukufu rafiki yangu, ila hali ya nchi usiku uliopita haikuwa sawa, hivyo lazima inahitajika niende huko haraka sana kufika ikulu tuweze kujadili na kuweka sawa kila kitu. Sawa, nimekuelewa Gani. Sasa nilikuwa nimekuitia hapa ni hilo ulilolianzisha bila hata kutaka tupige stori zetu ninazozimisi sana huko mtaani. Mambo ya enzi zetu zile. Tushazeeka mtukufu rafiki yangu. Nasema wewe bado kijana sana. Ufalme unakufanya uendelee kuonekanika ni kijana rafiki yangu. Nikikutana na kumbuka mengi sana enzi zetu za shuleni. Kwa kuona haraka nimekuita hapa kutaka kujua baadhi ya mambo na nikaweza kutoa maelezo yangu binafsi kuhusu hali niliyokuwa nimesikia kwa jijini. Wewe nimekupa dhamana kubwa sana katika serikali ya waziri mkuu. Dhamana niliyokuwa nimekupa usifikiri kwamba eti inafika hata kwa yule aliyechaguliwa kwa uchaguzi halali. Nilikuambia na kupeleka pale uhakikishe nchi inakwenda vile tunavyotaka. Uhakikishe waziri mkuu haendi tofauti na vile ambavyo anatakiwa kwenda. Wewe ndio mtu ambaye niliyekuwa nimekuamini ambaye unaweza kuibeba mamlaka yangu ya kifalme pale Ikulu. Nilikupa maelekezo utumie uzoefu wako nchi yetu iwe na amani. Mambo ya tofauti yasiyo yanatokea hovyo au kabisa yasitokee. Natambua hilo mtukufu mfalme, naomba usinikumbushie kuhusu jukumu langu. Naamini kwamba kuna jambo muhimu ambalo umepanga kunieleza mtukufu mfalme zaidi ya kunikumbusha. Mr. Gani alimkatiza mfalme na hii ilidhihirisha ukaribu wao kiasi ya kwamba hakuwa anamuogopa. Mfalme alikuwa anaheshimika sana na alipokuwa anaongea kulikuwa hakuna anayeweza kumkatiza maongezi yake, lakini yeye alikuwa anaweza kuthubutu kufanya hivi tena bila wasiwasi wote ule. Usiku nilikuwa nimuita bosi wako hapa nikawa nimefanya naye maongezi, ukweli sikuridhishwa na majibu yake na ndio maana nimekuita hapa ili niweze kuweka mzani sawa katika kichwa changu. Mimi ni rafiki yako, nahitaji kujua kile ambacho unachokifahamu wewe kwa undani. Sijakaa hapa kwenye kiti hiki kama mfalme tu, nimekaa hapa kama rafiki yako. Nataka kujua kwa nini mauaji yanatokea ovyo ovyo huko jijini. Mtukufu mfalme, kila kitu naamini kinakwenda sawa. Ninachokuomba weka uaminifu kwangu na serikali uliyoikabidhi mamlaka. Na kuahidi hautasikia tena mauaji mengine katika nchi yako hii tukufu, ndugu mtukufu mfalme. Kwani unajua kwa nini mauaji yanatokea mpaka uamini hayatotokea tena mauaji mengine? Naamini kwa sababu za kiintelijensia tu, na ndio zinazoniaminisha kwamba tunakwenda kuondoa tatizo linalokuumiza wewe na hata serikali yetu. Mfalme, nahisi nafichwa kitu. Mtu ninayekuamini zaidi na ninayekujua huwaga unachangamka sana tunapokuwa tunaongea. Uso wako unaonyesha na jambo zuri ambalo unatamani kunijuza, lakini umeamua kukaa nalo mwenyewe Mr. Kapwene, Mr. Gani.
Sawa, acha nichukue kile ambacho ulichoniaminisha kwamba hakuna mauaji mengine yatakayokuwa yametokea. Na mimi nakuahidi hata kama una jambo unanificha, naingiza timu yangu ya kiintelijensia kutoka kasri langu ifanye kazi yake. Mr. Gani akashtuka kusikia timu ya kijasusi kutoka kasri la kifalme itaingia kufanya kazi ya kiintelijensia kuona kitu gani kipo ndani ya Malaysia kwa siku hizo. Mtukufu, mimi sina kizuizi juu ya unavyotaka kwa sababu hakuna anayeweza kuzuia maamuzi yako, ingawa naamini swala lishaisha hili. Hakuna mauaji yatakayotokea tena. Duru zote za kijasusi ya timu iliyo chini yangu iliyokuwa inafuatilia jambo hili imenihakikishia kazi imemalizwa, na wale uliokuwa umesikia wameuliwa jana ndio ambao walikuwa wakisumbua sana kwa kufanya mambo yote mabaya unayokuwa unasikia hapa Keyelo. Hiyo ilikuwa ni dhambi kuu sana kwa imani ya watu wa Malaysia kumdanganya mfalme wakati unafanya naye maongezi, lakini kwa bwana Gani urafiki wao ulimfanya asiwe na hofu ya kumdanganya mfalme. Unaniambia vitu vya tofauti na alivyokuwa ameniambia bosi wako. Bosi wako amesema mliwakaribisha Marekani kufanya uchunguzi wao kama wao katika kupotea kwa wanasayansi na familia zao, na ndicho hasa kinacholeta rabsha mbalimbali zinazosikika huko na kuleta taharuki kwa wananchi wa kawaida pamoja na vyombo vya habari ambavyo vingi vinashupalia sana swala hili. Kumbuka Gani, nchi tumewekeza sana kwenye utalii, hivyo mambo kama haya yanayokuwa yanatokea huwa hamuoni kama mtasababisha upungufu wa watalii katika nchi yetu? Ni kweli mtukufu mfalme, yote aliyokuambia waziri mkuu yuko sahihi, lakini yeye hayuko na ukweli huu ambao ninakuambia kwa sababu sijaona naye siku ya leo. Sijafika ikulu kwa asubuhi, nimeanzia kwako. Okay, kwa hiyo Wamarekani wamepata watu wao. Wanafanya mambo yao kwa kificho sana. Naamini kwamba wanaweza kuwa wameshawapata au wapo karibia kuwapata, kwa sababu walipofichwa watu wao ni sehemu ambayo ni ya kificho huko mpakani. Mpaka upi? Mpaka wetu wa Indonesia huko kisiwa cha Borneo. Sasa Gani, mnashindwa vipi kumaliza kazi hiyo kwa kuifuta tu aibu ya nchi kwa kuhakikisha kwamba ninyi ndio ambao mnawakabidhi wa Marekani watu wao wakiwa wazima wa afya? Inawezekana mtukufu, lakini shida ni CIA wakiongozwa na mtu ambaye kiukweli ni jasusi wa hali ya juu sana, anayefanya kazi yake kiufundi mno. Hivyo alikuwa ameomba ili swala walimalize wao, na kwa kuwa nchi zetu ni marafiki tulikubali kuhusu hilo kwa waziri mkuu kusaini kibali cha wao kuifanya kazi, na ndio unavyoona na kusikia na anatokea. Ila nashukuru kwamba waandishi hawajajua kama ni CIA wanaokuwa wanafanya kazi ya kila mahali inapotokea tatizo. Ni aibu sana Mr. Gani. Hili tatizo limefanywa na watu ninaowatawala mimi. Ilibidi vyombo vya usalama ninyi tunaowalipa mmalize kadhia hii, lakini mmeona ufurahi tu kuruhusu hao CIA kuja kuifanya kazi ambayo kihaki tunaiweza kabisa. Ukweli nimechukia na sijapenda kabisa watalii wetu kufika na kufanya utalii hapa na kukutwa na matatizo katika himaya yangu. Jioni nitamuita balozi wa Marekani hapa ili nikubaliane naye mambo ya msingi, ikiwemo akiwapata tu hao watu waliohusika basi wakabidhi moja kwa moja kwenye mamlaka ya kifalme na si serikali. Nataka niongee nao na kisha adhabu niitoe mwenyewe. Shuba miti. Ndiyo msikilizaji, mambo yamekuwa mengi, muda umekuwa mchache. Mpaka hapo sina la ziada katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu itoe mshangao. Lazima washangae mwaka huu. Lakini mwamba hapa wa kuitwa mfalme amesema kwamba atakapokuwa amekamatwa wanahusika na huo mchezo mchafu walete mikononi mwake awasikilize alafu awape adhabu. Kumbuka hata wanaoongea nani miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kufikishwa hapa wakiwa kama watuhumiwa na sio kama rafiki alivyokuja siku ya leo. Mr. Gani akitoka hapo atafanya kitu gani? Je, ataamua kusaidia wale wa Marekani kama wanavyotakiwa huko kuweza kumpata Logan, au ataendelea kubakia na msimamo wake tu aweze kujichafua mbele ya huyu rafiki yake ambaye ndo mfalme wa nchi ya Malaysia anayemwamini sana? Itakuwaje ikawaje? Ndani ya SMX App majibu yanapatikana kwa uzuri sana, au kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tutakuwa na sehemu ya 10 kumaliza msimu wa pili, lakini mambo bado ni mengi, muda mchache tutakuwa na sehemu nyingine kama 5 hivi au 6 za msimu wa 3 ili kuweza kuhitimisha simulizi yetu mpaka mwisho kabisa wa simulizi hii. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 10 msimu wa pili, kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi Mshangao. Lazima washangae na watashangaa tu, bado hawajashangaa, watashangaa mwaka unaambia.